Kikundi hicho kilianzishwa na vijana ambao walimaliza masomo hivi karibuni. Kulingana na mwenyekiti wa kikundi hicho Jackson Chacha, alisema kuwa kikundi hicho kilianza mapema mwaka wa 2019 na watu wachache, ambapo walikuwa wakifanya burudani ya manukato na mkusanyiko, na hivyo kushikilia rasilimali zingine ambazo kwa malipo walitumia kusaidia walio hatarini.
Katika ile shughuli ya kuigiza tulikuwa tunakusanya resources. Kwa hivyo tukaamua kwamba hizi resources tunapata zile ndogo ndogo to give back to the society.
Mzazi anakupatia gorogoro moja ya mahindi, anakupea mche wa sabuni, hivyo tukachanga tukaja navyo. Lakini kilio ambacho tumepata katika haya maeneo ambayo tumeenda ni kweli jamani, ni kweli kuna shida. Kuna shida ambayo inahitaji kutatuliwa.
Charles Marwa alikubali kwamba malengo ya kikundi hicho haijafanikiwa kikamilifu, lakini waliamua kuwa kulikuwa na kazi na ujasiri wa kuona ndoto zao zimekamilika.
Pindi tu corona ilipozuka tu, visa vya kwanza vikaanza kutangazwa. Sisi kama vijana tunakumbuka kwamba hapo mwanzoni waziri wa afya Mutahi Kagwe alikuwa amesema vijana tujitokeze tuwe mstari wa mbele kupambana na hili janga.
Kikundi hicho kililenga kijiji cha Komamange, Kuria Magharibi, ambapo waligawa vyakula, sabuni kwa watu wanaoishi na ulemavu na watu wenye magonjwa sugu ambao wamekuwa na gumu wakati huu wa corona.
Corona kwa kweli ndio imeleta shida, maana mtu huwezi fanya chochote, hata ule mwenye miguu. Vile unaponiona mimi, hata sina aina chochote chakula kama saa hii, kwa kweli sina chakula.
Janga la corona limefanya Wakenya wengi kupoteza ajira na mapato. Vijana hawa wamejitokeza kusaidia watu wasiojiweza katika eneo hili la Kuria. Dolphus Don, K24 Weekend, kutoka jimbo la Migori.